Karibuni tena katika chaneli yangu ya Cooking with Tina, na leo nakwenda kufanya video nyingine ya kuonyesha jinsi ya kupika ndizi mshale, ndizi masala. Hizi ni ndizi tofauti kidogo na ndizi tulizozizoea ambazo ni ndizi za kuweka nazi zinakuwa na mchuzi. Hizi ndizi zitakuwa kavu kidogo, lakini ni nzuri, unaweza kula bila mboga nyingine. Leo nakwenda kupika ndizi hizi kwa kutumia nyama ya kuku, but kumbuka unaweza ukapika kwa kutumia nyama yoyote, iwe nyama ya ng'ombe, ya kuku, nyama yoyote ile inafaa. Na hapa nakwenda kutumia kuku nyama ya kidari, lakini unaweza ukatumia nyama yako ya kawaida, kuku kakata vipande vya kawaida, lakini mimi leo nimependa kutumia kidari cha kuku. Kwa hiyo tuendelee. Hapa nitakwenda kuonyesha viungo ambavyo nitatumia leo katika kutengeneza pishi letu. Na hapa nina nyama ya kuku, nimekata vipande vya wastani ili viweze kuiva. Na hapa nina ndizi mshale za kawaida, lakini ndizi hizi nimezikata katika vipande vipande kama mnavyoona. Ndizi hii nimepasua mara moja katikati. Unamenya ndizi yako kawaida, utaipasua kama hivi, alafu utakata hapa. Kama ndizi yako ni ndefu sana, unaweza ukakata mara tatu. Namaanisha unaweza ukakata hapa hivi katikati, ukapasua, ukakata hapa, ukakata na hapa. Inategemeana na ndizi yako kama ni kubwa sana, kwa sababu ndizi hauhitaji ziwe vipande vikubwa vikubwa. Na mapishi haya ndizi nitakwenda kuzikaanga, sintazichemsha kama tulivyozoea. Kwa hiyo fuatana na mimi mpaka mwisho. Hapa nina nyanya ya kawaida nime blend. Unaweza ukakata kawaida, lakini ukipenda kublend pia sio mbaya, zinaiva kwa urahisi sana. Hapa nina kitunguu saumu nimechanganya na tangawizi nikasaga kwenye blender. Hapa nina pilipili manga, hii hapa ni manjano, turmeric. Alafu hapa nina chicken masala nitakwenda kutumia kwa sababu natumia kuku, na unaweza ukatumia beef masala kama utatumia beef, inategemea na flavor utakayopenda wewe mwenyewe. Hapa nina vegetables, mboga mboga. Mboga mboga hizi kama unavyoziona, nina karoti nimekata vipande vya wastani, vikubwa, sio vidogo sana na sio vikubwa sana, size ya katikati. Inakaribiana na ndizi zangu, lakini yenyewe inakuwa kubwa kidogo. Ndio pishi langu nitakavyoenda kupika. Pia vitunguu nimekata hivyo hivyo, kwa hiyo utaona ni virefu vyembamba. Nina hoho nimekata nyembamba nyembamba, ndefu ndefu. Haya, kwa kufikia hapo nina mafuta jikoni, nimeshaweka jikoni mafuta yangu, nakwenda kuwashia moto. Ikipata moto nitakaanga ndizi. Nategemea wote mnajua jinsi ya kukaanga ndizi. Ndizi unakaanga kama vile unavyokaanga ndizi zako za kuroast, lakini baadaye nitakuja kuziweka huku kwenye mchanganyiko wangu. Hapa nimeweka mafuta jikoni. Mafuta yangu yakipata moto nitaendelea kukaanga ndizi zangu. Ndizi ni sijaweka chochote, sijaweka viungo vya aina yoyote, nitazikaanga, ila zikiiva zikiwa bado za moto nitazinyunyuzia chumvi kidogo, na chumvi unaweka kutokana na flavor unavyopenda wewe mwenyewe. Alafu kwa wakati huo hapa ninakwenda kuwashia sufuria yangu jikoni. Nataka nianze kukaanga mboga yangu hii, kuunga mboga yangu ambayo ndio nitakwenda kuchanganya na ndizi baadaye pamoja. Hapa sufuria yangu iko jikoni, nasubiri kupata moto, nitatia mafuta alafu nitaanza kukaanga kuku. Tutaendelea. Kama unavyoona mafuta yangu yameshapata moto, kwa hiyo naendelea kukaanga kuku. Hapa mafuta yangu ya kurostia ndizi yameshapata moto, kwa hiyo nakwenda kuanza kurostia ndizi zangu. Kama mnavyoona ndizi bado zipo jikoni zinaendelea.
Alafu kwa wakati huo nitakuwa naendelea kuandaa kuku. Kuku nilikuwa nimeweka jikoni na wenyewe wako tayari. Sijataka kukaanga, nimefanya ipate ubrown kidogo. Kwa hiyo hapa nakwenda kuanza kuweka mboga mboga zangu jikoni, na nitaanza na kitunguu. Sufuria nimetumia ile ile nilikuwa nimetumia kukaangia kuku. Chakula hiki hautakiwi ukaange viungo vyako mpaka, kwa sababu unatakiwa wakati umeshaweka kila kitu bado vitunguu vinaonekana, karoti zinaonekana, hoho zinaonekana. Kwa hiyo sitakaanga muda mrefu. Na hapa kitunguu changu kiko tayari kama unavyoona. Kwa nakwenda kuendelea kuweka viungo vyangu. Hapa naweka mchanganyiko wangu wa kitunguu saumu na tangawizi, na viungo vyangu vingine vyote naweka kwa wakati huu.
All the stars.
Na kama mnavyoona hapa ndizi ziko tayari. Ukitaka kujua ndizi zako ziko tayari, hata ukizigusa utaona zinakuwa kama kaukau kidogo, alafu utaona zinaelea juu ya mafuta. Hapo utajua kwamba ndizi zako ziko tayari kuzitoa. Na kuweka chumvi, nilisema utaweka chumvi ndizi zako zikiwa tayari. Chumvi huwezi ukachukua chumvi kama kawaida ukamwaga. Hapa nimechanganya kwenye maji. Kwa hiyo maji yangu yana chumvi, kwa hiyo nakwenda kunyunyuza maji kidogo ya chumvi huu kama kijiko kimoja. Alafu unakoroga vizuri. Ndizi zako zinapata chumvi tayari. Nimesharudi, viungo vyangu viko tayari kama unavyoona. Hapa nakwenda kuendelea kuweka vitu vyote sasa kwenye rojo yangu. Naona kama rojo hili liko tayari, la karoti tu na vitunguu na viungo. Hapa nakwenda kuweka sasa kuku, alafu nitafuata ndizi, nitamalizia na green pepper, hizi hoho. Hapa nakwenda kuweka maji kama vikombe viwili. Tafunika iendelee kuiva kama dakika 10, alafu itakuwa tayari. Na hapa tumerudi, chakula chetu kiko tayari. Kama unavyoona, nilishasema kwamba ndizi hizi hazitakuwa na mchuzi, zipo kawaida lakini sio kavu. Kwa hiyo ndizi zetu hapa ni tayari kuzitoa jikoni, tayari kwa kuliwa. Na kufikia hapa tumefika mwisho wa video yetu kwa siku ya leo. Kama mlivyoona, chakula chetu ni tayari na kipo rahisi sana kutengeneza. Na nipende kuwashukuru wote mlioendelea kufuatilia video zangu. Kama wewe ni mgeni katika channel yangu, pia usisahau kulike, kusubscribe na kushare na kutana notification ili video zingine uendelee kuzipata kwa urahisi. Asanteni, siku njema.